Kwa zaidi ya masaa 4, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC iliandaa kikao na wawakilishi wa wagombea wa kiti cha urais baada ya wagombea wa urais kuzua maswali kuhusu hatua ya tume hiyo kuchapisha vitabu viwili vya fomu 34A na 34B zinazotumiwa katika kunakili na kupeperusha matokeo ya uchaguzi. Na baada ya vuta ni kuvute baina ya wanasiasa na tume hiyo, hii leo suluhu imepatikana.
I also want to stress that a number of issues have been raised by the representatives of the candidates. We did not have enough time to address all of them, but the Commission is going to do a question and answer and publish in the coming, either tomorrow or day after.
We discussed a number of issues. As you know, there have been questions about the transparency and credibility and preparedness of the election by the Commission. We addressed some of those issues.
The documentation that is on transmission of results, both from the polling station and the constituency to the National Tally Center. And basically these forms were Form 34A and Form 34B from the constituency.
Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati ameshikilia kuwa ni fomu moja pekee ya 34A itakayotumika katika uchaguzi mkuu.
The Form 34A, which is the primary result form for presidential elections. And the issue arising out of that is that the Commission printed two booklets of Form 34A. The reason given by the printers is that these are carbonated forms, self-inking forms, and you cannot have more than six if you must have a clear impression after one writes on the original.
Jibu la Chebukati hata hivyo limeibua maswali chungu nzima kuhusu nia ya tume hiyo ya kuchapisha fomu mbili za 34A na 34B na jinsi hatua hiyo ilivyogharimu mlipa ushuru.
And the outcome of that discussion is that we shall only use one booklet, the first booklet, for purpose of transmission of results for presidential election. We shall only use one booklet, Form 34A, for purpose of transmitting presidential results for purpose of the 20, I mean the 2022 elections.
Swala la fomu za kupeperusha matokeo ya uchaguzi za 34A lilikuwa moja ya sababu ya mahakama ya upeo kubatilisha matokeo ya kura za urais mwaka 2017. Baadhi ya masuala mengine ambayo yaliweza kugusiwa ni madai ya vifaa 3,000 vya IEBC kuibiwa, madai ambayo Chebukati amepuuzilia mbali. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeshikilia kuwa itaweza kujibu baadhi ya malalamishi zilizowasilishwa na wagombea wote wanne wa kiti cha urais kabla ya uchaguzi mkuu, kwani zimesalia siku 10 pekee kabla ya uchaguzi huo, huku kampeni zikitarajiwa kutamatika wiki ijayo. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru, kutoka ukumbi wa Bomas, kaunti ya Nairobi.